Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli ya Imam Mohamed Malina, chaneli pendwa kabisa ambayo imefungua watu, imewatoa watu katika ushirikina biidhnillah, imewatoa watu katika kumtegemea, kuwategemea watu. Ni chaneli ambayo wewe ambaye bado hujaifuatilia, fuatilia sana chaneli hii, fuatilia mada videos zote, utapata faida kubwa. Leo nakuletea mada ambayo inasema huyu ndio khadimu sihiri. Umjue khadimu sihiri, umjue jini mchawi yukoje. Huyu jini huyu bila kumfundisha, watu wengi sana wamehangaika na tiba ambazo hazina mafanikio kwao. Kwa sababu ya kutokumjua huyu khadimu sihiri. Ni jini ambaye yeye ni mtumishi wa wachawi kwa mujibu wa wanachuoni. Yeye anatumwa na wachawi na anajiunganisha na wachawi. Wachawi wanakuwa na makubaliano naye kwa rushwa ndogo ndogo, vitu vidogo vidogo sana na hakuna kitu kingine anafaidi huyu wakati anakudhuru, ni vitu vidogo vidogo sana. Sana anapewa zawadi kama damu, ni hicho tu, damu na vitu vingine vya ovyo ovyo tu ambavyo havina faida yoyote. Yani anakula damu, ndio utaona ukienda kwa matabibu wale ambao shughuli zao ni mix mix na kuchinja chinja vitu, unaona leta kuku, leta kuku mwekundu, leta kuku mweupe, njiwa mweupe. Hii yote ni katika kuwachinjia hao majini, kuwapa rushwa ili wawafunge kwa wakae kwenye miili ya wanadamu. Kwa ndugu zangu, una namna gani sasa utamjua huyu ni khadimu sihiri? Ni jini ambaye hawezi kutoka kwenye mwili wako. Hapo ndio wengi wapo, wengi ndio matabibu wengi wamefeli. Ndio maana tunaleta mada tuwafundishe mjue. Khadimu sihiri ni jini ambaye hawezi kutoka kwa kumwambia toka. Hawezi kutoka kwa anasomewa Qur'ani tu, itamdhoofisha Qur'ani, itamuathiri. Na Allah akijalia khairi, kama msomaji uko na yaqini, una tauhidi, hata una tauhidi ya kweli au yumbi yumbi katika baadhi ya mambo, anafunguka, anaungua majivu kabisa biidhnillah. Lakini jini huyu wengi amewadanganya kwa kujifanya ni mwema. Yani anajifanya ni mwema sana lakini sivyo. Huyu jini anakuja kama dawa. Jini amefungwa kama dawa. Kuna wakati kweli anatamani atoke kwenye mwili, lakini hawezi kutoka kwa sababu kafungwa. Kwa sababu kafungwa hawezi kutoka. Sasa nyinyi ambao matabibu mnafanya huduma ya hivyo, unamwambia toka wewe, toka wewe, mnakubaliana unatoka lini? Wengine wanasema tunataka zawadi, mtupe kitu fulani, mnakwenda nyinyi mnanunua, mnachinja, sijui mnafanyaje. Hamna, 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 hamna. Huyo jini ni jini ambaye kafungwa kama dawa, hawezi kutoka rahisi rahisi kwenye mwili wa mgonjwa. Huyo anatakiwa asomewe dua, afunguliwe, aungue. Lakini wengi wanawadanganya, anasema mimi nataka kusilimu, na wewe unamsilimisha jini wa hivyo, waongo tu hao. Nawaambia sasa mjue leo, fuatilieni sasa sana nyinyi wagonjwa ambao majini wamesilimu kwenye miili yenu, wamesilimishwa na matabibu. Fuatilieni, mmekwisha pona maradhi hayo. Kusilimu huyo jini kitu kingine, kutoka kitu kingine. Anatamani atoke kweli, lakini hawezi kutoka kwa sababu kafungwa. Na wakati mwingine kishazoea kukaa kwenye mwili wa mgonjwa huyo, hawezi kutoka. Anatoka anaenda wapi? Yule kafungwa kama dawa, haoni anapotoka. Yani wale wachawi wanapowafunga wanamnuiza kwamba akitoka tu asione. Kwa hiyo wengi akitaka kutoka anaona giza, anarudi kwenye mwili. Lakini pia kutoka hawezi kwa sababu kafungwa. Sasa wengi mnadanganywa hapa, akitoka kwenye fahamu unaona huyu ameenda, hawezi kwenda jini mchawi. Jini mchawi hawezi kwenda kwa sababu kafungwa. Hakunaga mchawi anaweza kuweka akaweka jini wake alafu huyo jini akawa anatoka toka. Labda matabibu hao wanaandika andika. Huko matabibu pia hao nao ni waganga tu hao. Wanaandika andika, wanatuma vitu. Unaona watu wanajisifia kwenye media, atatuma majini mimi, huyo analeta shekhe, huyo nini atakutumia majini.
Juzi nasikia mtu anajisifu kwenye media atatuma majini, atakwenda kama atamleta mtu mambo gani bwana? Yaani Waislamu tumeaminishwa kwamba uwezo kufanya dua wewe za kumwathiri mtu hata kama anakosea, anakuathiri, anakutukana, anafanya hivi, kwamba uweze kumwambia Allah, Allah akampiga. Yaani ati hatuwezi, bali wanatumia majini, tatuma majini, majini watakuleta, majini watafanya hivi na hivi, waganga hao. Na hao ndio wanafanya kazi pia za uchawi. Yaani yeye akiweza kutuma majini, na maana wewe anafanya kazi za uchawi pia. Namna gani tu uchawi wake ulivyo? Uchawi wake ni wa kuandika andika na hivi na hivi, majina ya mama sio nini, anafanya tu majini. Huyo pia ni mchawi kama wachawi wengine. Ila njia anayotumia nyingine na hao wanatumia njia nyingine. Huyu lakini jini aliyowekwa na mchawi ni ngumu sana kutoka. Jini ambaye anaweza kutoka kiwepesi ni hao wanaandika andika wanatuma. Huyo rahisi tu unaweza kweli ukamsomea dua akakimbia, au ukamwambia baada ya dua kweli akakimbia kabisa, huyo sawa. Lakini jini amewekwa na mchawi mwenyewe hawezi kutoka hivyo, kwa sababu kamuokota yule mgonjwa vitu vyote, vitu muhimu anavyo, kana kajambatanisha navyo, kavifunga na kanuiza na vile vitu yuko connected navyo. Yaani anakuwa connected na huyo jini. Mchawi wako yuko connected na huyo jini. Kwa hiyo nikimwambia, akisema akuangusha atakuangusha. Akisema hivi anafanya. Yaani muda wote anakuwa anawasiliana naye. Na kile unachokifanya wewe anakijua. Ukitoka, ukisafiri, ukienda kutibiwa, ukienda wapi, yule aliyemweka jini anajua kwamba umeenda sehemu fulani. Kwa hiyo moja ya faida ambayo anapata huyu mchawi ni yule jini yule aliyokuwekea kwenye mwili kuwa anawasiliana naye muda wote. Kwa hiyo huyu jini hawezi kutoka, kafungwa kikweli kweli. Yaani jini anafungwa na mchawi, tofauti na majini hawa watu wanaandika andika majina ya mama afu wanakutumia. Huyo rais mnaweza kusomea dua mtu siku moja tu akafunguka akaungua. Lakini pia msiwaamini waongo. Mtume sasa akishathibitisha ni waongo hawa. Kwa hiyo mnadanganya mimi nataka kusilimu tu. Mimi nimekutana na watu wengi wanasema mimi shehe, mimi nilishasilimu hapa kwenye huu mwili. Sasa nikamwambia ulishatoka huyo jini? Ushatoka? Sijatoka, sasa mimi nimefungwa. Alafu mimi ni shetani tu, nilisilimu kuwadanganya. Na silimu tu, tunasilimu tu ili waache kutusomea dua, tunaungua. Kwa hiyo ukishasema nataka kusilimu, wanaona kusilimisha. Kwa hiyo wewe tia nia kwa Allah. Kama huyo jini ni mnafiki, msomee dua aungue aikwishe. Kama sio mnafiki, basi ndio asilimu atoke. Lakini tena kudanganya tu eti hapana, mwambie Allah. Allah ndiye anamjua zaidi kwa sababu ni waongo hawa. Wewe soma dua tu. Akiwa ni mkweli atatoka bila kuungua. Akiwa yeye kweli anathibitisha yeye ni mkweli, hataki kumdhuru mgonjwa, atatoka bila kuungua. Lakini hawa majini wamefungwa ni dawa. Hizi ni dawa. Japo ni dawa za mchawi, ni kitu hai. Sasa kwa kuwa ni dawa hizi, zifunguliwe, ziungue. Kama yeye jini anayakini kabisa kwamba ni mwema, sasa hawezi kumdhuru mgonjwa na ameshafunguka, wewe mwambie Allah ndiye anamjua. Atatoka kwa kweli aungue. Mimi nakutana nao hao. Kweli ukisoma dua akisema shekhe, mimi nishatoka kwenye mwili, nishafunguka na siwezi kumdhuru mgonjwa, basi wewe unasoma dua tu, utaona kweli hawezi kuungua. Lakini akiwa ni mnafiki, ukisoma sura al-Munafiquna tu utaona anaungua. Shehe, mbona anaungua? Wewe si mnafiki kumbe. Kumbe unanidanganya. Kwa hiyo msiwaamini sana majini hawa. Msiwaamini majini hawa. Kulingana na muda wa kipindi nadhani tutakomea hapo, tutakuwa tunakwenda tunapeana elimu kwa ajili ya nyinyi matabibu. Watu mnafanya dua watu hawaponi. Lakini hawaponi kwa sababu mmewaamini majini hawa wanawadanganya. Ukipanda kwenye vichwa vya wagonjwa wanawadanganya. Wanachuoni wametuainishia mambo haya kwamba akija mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu muunguze, lakini hawaji kwamba wanatoka wanakuja. Hawaji kwamba wanatoka wanakuja, hapana. Anakuwepo tu kwenye mwili. Kwa hiyo kwa sababu anakuwepo tu kwenye mwili, atakudanganya ameenda, atakudanganya ameenda, mara ya pili ameenda, aendi, yupo kwenye mwili. Wao wanatakiwa wasome dua za kuunguzwa tu. Allah ndiye anafisha, wala sio sisi. Wewe sio tabibu kwamba unamfisha jini. Jini wa kawaida ndio unaweza kuzungumza naye mazungumzo kama hayo, utoke, usilimu, ufanyeje, jini wa kawaida. Lakini sio jini mchawi. Jini mchawi ndio aunguzwe, asomewe dua ya kuunguzwa tu aungue. Kama ni mwema Allah ndiye atamkadiria. Unamwambia Allah hivyo, kama huyu jini ni mwema, ya Rabbi wewe ndio mkadiria asiungue. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeleta makusudi mada hii ili kusudi watu wajue, kwa sababu mimi nakutana na watu mpaka unashangaa. Mimi nimesomewa sana, mimi nimesomewa sana, mimi nimesomewa sana, watu hawaponi mpaka watu wamekata tamaa, watu wanarudi kwa waganga. Allah tuongoze sana sisi matabibu, na atuwekee katika nyoyo, atuwekee katika matendo, atuzidishie yakini, na ili tuweze kuwahudumia watu lila. Na lakini pia nahusia tena ku mix mambo, utakiwe ku mix mambo, simama kwa Allah, tiba ni nyepesi sana.
Na kuombeni sana msubscribe channel yetu kwa ajili ya kusupport. Wa ma'alina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.